Mimi ni Lawrence Mafuru, katibu mtendaji Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Tuko hapa leo kuzindua kongamano la kwanza la maoni ya matayarisho ya Dira ya Maendeleo ya nchi yetu kwa kipindi cha kuanzia sasa mpaka mwaka 2050. Dhumuni hasa ni kutoa fursa kwa Watanzania kupata nafasi ya kushiriki, kutoa maoni, ya kuamua na kuiambia serikali katika maandalizi ya dira hii wanataka Tanzania ya aina gani. Hapa leo tunajadiliana maswali matatu, tunaulizana. Swali la kwanza, tunataka Mtanzania aweje miaka 25 ijayo? Tukimpiga picha Mtanzania leo anayezaliwa leo awe Mtanzania wa aina gani miaka 25 ijayo? Tunajiuliza swali, tunataka jamii ya namna gani miaka 25 ijayo? Tukiangalia jamii yetu leo sasa hivi tunapoishi na kwenda mbele miaka 25, tunataka jamii ya aina gani? Lakini tunaulizana, tunataka Tanzania nchi ya namna gani miaka 25 ijayo? Kwa hivyo ndani ya ukumbi huu wa Nkrumah tumekusanyika Watanzania kutoka makundi mbalimbali tukijadili na kupeana mawazo. Mchakato wa maandalizi ya dira ni mchakato shirikishi. Tuna maelekezo mahususi na ni maamuzi ya serikali kwamba uandishi wa dira hii uwe shirikishi kwa kadri inavyowezekana. Tafsiri yake ni kwamba kila mwananchi mwenye nafasi ya kutoa maoni, mwenye nia ya kutoa maoni atapata fursa hiyo. Na tumekuwa na njia mbalimbali. Hili ni kongamano la kwanza. Tunatarajia kufanya makongamano mengine kadhaa nchini. Na kwa hivyo hili la kwanza, lakini nafikiri yako mengine mawili au matatu yatakayo toa fursa kama hii kwenye maeneo mengine ya nchi yetu nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo huu ni mchakato na tumeanza. Mwisho wa mchakato huu tutakuwa na maoni mengi ambayo sasa yataiambia timu ya uandishi kwamba hiki ndicho Watanzania wanachokitaka. Hii ndio Tanzania wanayoitaka watu, na kwa nafasi ya sasa tutajielekeza kutayarisha mipango na mikakati itakayotupeleka kwenye Tanzania wanayoitaka. Kwa hiyo ni mchakato, ni endelevu, ni shirikishi, na makongamano haya kama nilivyosema yanalenga tu kutoa fursa kwa wale ambao hawajapata fursa ya kutoa maoni yao kwa njia zingine ambazo zinaendelea, njia za mitandao, kutumia simu na message mbalimbali, lakini hata kwenye kujaza madodoso. Kwa hivyo hapa tuna wanazuoni, tuna wataalamu, tuna wazoefu. Kuna ambao walishiriki kwenye dira iliyokwisha au inayokwisha, wanatupa uzoefu wao, lakini tumemsikia makamu wa rais akitueleza nguzo au maeneo ambayo tunapaswa kuyatafakari tunapojitayarisha kwenye dira mpya ya 2050. Kwa nadhani tunashukuru watu ambao wamejitokeza kutoa maoni na tunazidi kuwahamasisha Watanzania waendelee kutoa maoni.
Kuna changamoto ya kundi la wafungwa walioko magerezani kujua namna watakavyotoa maoni yao, lakini pia upande wa pili wa muungano.
Hii ni dira shirikishi kama nilivyosema. Tayari tumefika upande wa pili wa muungano, tunazungumza na viongozi, tunazungumza na kaya zilizoko Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hivyo hayo makundi yamekuwa yameshughulikiwa pia. Lakini hata hilo kundi ulisema la wafungwa, taasisi mbalimbali za kiserikali na za kisekta zitapitiwa, ikiwa ni pamoja na makundi kama hayo. Kwa hivyo yote kama nilivyosema, tutajitahidi kwa kadri ambavyo inawezekana kupata sauti zao, kuweza kuinform Tanzania wanayoitaka.
Wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Tanzania waendelee kutoa maoni, wajitokeze, watoe maoni, na mtu asifikiri kwamba sauti yake haitasikika. Sauti zetu 20, 40, 50, 60 zikisikika ndio tumeshasema tunachokitaka. Lakini ukikaa ukisema wengine watatoa na mwingine naye akikaa asipotoa, ina maana tutakuwa hatujatoa maoni. Usikubali nafasi yako ya kuamua Tanzania uitakayo ichukuliwe na mtu mwingine.